Tufanye subira ili nimalizie hii fasli. Aitum kaifa ya ikhwa? Naam. Wa nahnu fi babi as-sabr. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo tufanye subira katika hili ili nimalize, kwa sababu maneno yanafungamana. Kwa hiyo kuwa wao ni makafiri Mayahudi na kuwa wao Wakristo au Manaswara, kwamba Qur'an imewaita makafiri na sisi Waislamu tunawaita kwamba wao ni makafiri kwa sababu hawajamwamini Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hilo halimaanishi kwamba tunaishi nao kwa uadui. Haimaanishi hivyo. Haimaanishi kwamba, yani kwa maana mtu anaweza kusema kwamba ukiwaita makafiri ina maana kwamba sasa tunapigana nao. Yaani wao ni makafiri, lakini haimaanishi kwamba tutaishi nao kwa uadui peke yake. Hapana. Tunaweza kuwa tunaishi nao kwa uadui, na inawezekana tukawa tunaishi nao kwa amani. Tumefahamiana hapo? Yaani zote hali hizi mbili zinaweza kutokea. Mfano wa hili ni kama ilivyokuwa katika nchi nyingine za kikafiri. Unakuta nchi fulani ya kikafiri mafungamano yake na nchi nyingine ya kikafiri sio amani. Yaani zipo nchi za kikafiri, hii ni nchi ya kikafiri na hii nchi nyingine ni nchi ya kikafiri, lakini mafungamano yake sio amani. Mafungamano yake ni nini? Uadui na vita. Na hii liko wazi. Liko wazi. Urusi anapigana na nani? Na Ukraine. Si ndio maana yake hiyo? Je, zote hizi ni nchi za Kiislamu? Abadan, hizi ni zote nchi za kikafiri. Kwa maana mafungamano yao kwa sasa ni mafungamano ya vita, sio mafungamano ya nini? Ya amani. Na vile vile Waislamu hivyo hivyo. Kuna kipindi Waislamu wanaweza wakawa wanaamiliana au wanaishi na makafiri kwa amani, na inawezekana wakawa wanaishi kwa nini? Kwa uadui, kwa muamala wa vita. Na kwa hilo ikawa maulama wamegawanya makafiri katika sampuli nne. Sampuli ya kwanza ni adhimmiyu, ni yule kafiri anaishi katika nchi ya Kiislamu, ni nchi yake. Yaani Uislamu umetawala, mtawala ni wa Kiislamu na yeye anaishi humo humo. Je, ataishi kwamba anapigwa kwa uadui? Abadan. Ataishi hali ya kuwa ni multazim, atakuwa ni mwenye kulazimiana sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atapigwa? Hatopigwa. Atauawa? Hatauawa. Itachukuliwa mali yake? Abadan, haitachukua mali yake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuelezea kafiri wa sampuli hii akasema, qatilul ladina la yu'minuna billah, waueni wale ambao hawamwamini Allah, wala bil yawmil akhir, na wala hawaamini siku ya mwisho, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, na wala hawaharamishi yale aliyoharamisha Allah na mtume wake, wala yadinuna dina alhaq, na wala hawaiabudu dini ya haki, min alladhina utul kitab, katika wale waliopewa kitabu, yani katika Mayahudi na Manaswara, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, mpaka watoe jizya kwa mikono yao hali ya kuwa ni madhalili. Hawa ni makafiri ambao wanaishi katika nchi ya Kiislamu chini ya utawala wa Kiislamu. Wataishi kwa kutoa jizya, na jizya ataikadiria mtawala. Kwa hiyo wataishi kwa kufuata sheria za Kiislamu pale pale, lakini wanabakia katika dini yao, ima ya Uyahudi au ya Unaswara. Hakuna mtu atakayechukua mali yao, hakuna mtu atakayemwaga damu zao, wataishi hivyo hivyo. Na maulama wakaandika ahkamu ahli dhimma, ahkam ambazo zinahusiana na Wakristo au makafiri ambao wanaishi katika nchi za Kiislamu. Wataishi vipi? Waislamu wataishi nao vipi? Akaandika al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ahkamu ahli dhimma, kitabu mujallad, anaelezea namna ya kuishi nao, kwamba tutaishi nao vipi, na kwamba mali zao hazichukuliwi, damu zao hazimwagi, wanaishi kwa amani na Waislamu.